So sexy. It's a brother man. Mnyama.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Bwana sana kuchukua time yako nyingine tena, mnaendelea ku catch up na mimi Mnyamwezi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kale ambazo zina make headline kupita kwenye social media. Bwana leo GQTV Online na sambangwa ni kujuza na nikusogezea zingine za kale ambazo mjanja town takiwa kuzikosa this time. What it is, what this man, mimi nakupa zile full details za kutosha na exclusive zenye ujazo. Of course this time bwana, mchongo ambao uliopo ni mmoja tu, usisahau kunigongea like za kutosha na kuacha comment yako under description hapo chini, sio mbaya. Ngoja nikusogezee hii hapa ambayo leo nimepata baada ya catch up nao, nikaona sio mbaya, ngoja nikusogezee wewe mdau ambao umechill na mimi, umechukua time yako ya kutosha na kuendelea kusikilizia hizi hapa exclusive. Bwana, leo nipenda kukuletea exclusive moja na mwezi T.I.D. T.I.D ameendelea kutapanya na ameendelea kubwabwaja sana. Of course hii inarudia tena ni baada ya before kuongea sana kuhusiana na mwezi Harmonize, kuongea kuhusiana na Harmonenga anakukopi sana Kinigeria. This time around T.I.D amerejea tena na mashavu ya kutosha humo ndani na sasa hivi amewalenga Baraza la Sanaa BASATA. So Mnyamwezi T.I.D anafunguka kama ifuatavyo, so mbaya, catch up nayo kwa Mnyamwezi GQTV Online. T.I.D huyo hapa anafunguka.
Naona BASATA hata watumia akili. Ndio maana kuna siku nilivunja yale mabango. It was hurt. It hurting me so bad. Nimehangaika kufanya kazi, kazi yangu imetembea. Mimi naona hamna BASATA. Mimi ninatakiwa ndio niwe BASATA. I am the BASATA.
Habari, ngoja kujuza kitu kimoja ambacho of course hata wewe umesikia na umeelewa vyema T.I.D jinsi anavyoendelea kufunguka na kila ukicha kumekuwa kwa kweli T.I.D ni mtu wa kuleta message ambazo za hivyo, au sio bana? So hebu nicheke kwa comment yako hapo chini, wewe unaonaje jamaa sasa hivi amekuwa na freedom speech ya over limit au ama imekuwaje kwa T.I.D, ama kuna kitu kinachomstress kwenye maisha yake? So hebu jaribu kuacha comment yako hapo chini tuendelee kujadili kwa pamoja, au sio bana? So next time.